Mashinani.
Bunge la Mwananchi. Asanteni sana.
Order, order, members.
Thank you so much. Ninaamini sisi sote kama Wakenya tunaimba one one In as much as we are singing this one term narrative.
Down. Down.
Now, I want to make a close reference to the united opposition. Mahali ndugu yangu Natembeya ameshikilia, ndugu Stephen Kalonzo Musyoka ameshikilia, Gachagua ameshikilia.
Kwa shida gani hapo?
My question or my concern arises whereby ukienda Western, the narrative ya Tawe ilikuja ikatamba na imebaki tu Western. Ukikuja hapa, Kalonzo Musyoka akitoka Kitui ako Machakos, akitoka Machakos ameingia Central, and it ends there. Unajua, ukitaka kura Kenya hii, ndiposa Ruto is very confident akiwaambia hawa wangwana, mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema. You look at all the meetings Ruto carries out in State House, akiita walimu across the country, akiita vijana anawaita pa county. Ukisikia story ya empowerment wanaenda kwa kila county, na hawa wanaimba sijui United Opposition counties kama tano. My friend, we have to come out if we have serious leaders wenye wanataka tubadilishe hii nchi, kwa sababu wengine wao tunaona ile watermelon bado imekita mizizi. The united opposition, this is a wake up call to you. Walk around the country, mujue ni nini munataka haswa. Tusije kuwa tunataka uongozi na hatujui ni nini tunataka. Ukisikia Gachagua ameita watu Central, wako juu ya magari, in the next 2 weeks hawako, hawajui ni nini wanataka. That's why Ruto is very confident telling these people they are confused. I'm here one term, but this is a wake-up call to our leaders, the united opposition. Tafadhali musituangushe, na munatuangusha as it stands bado. Ndiposa Ruto ako na a lot of courage kuambia atawanyorosha asubuhi. Sisi kama wananchi tuko na nyinyi, na nyinyi mkituangusha ni nyinyi tutawafukuza Kenya hii.
Wanabunge oye! Yes, nimerudi tena. Tunasema hivi, my friend, senior, thank you for your wake up call. Watu wa upinzani, they are totally confused. I'm a father, I'm a father and a grandfather. Respect me.
Ah ah.
So, wabunge tuelewane hivi. Ruto akisema hana mpinzani anamaanisha hana, completely hana Kenya hii. Upinzani yote united wako confused. Why? Kuna Sifuna. Jambo kutoa.
Remove your cap.
Sifuna leo anasema siwezi fanya kazi na serikali ya Ruto. Wakiungana najitoa. Kesho yake anaambia Oburu, soma hii minutes. Anasoma haraka haraka. Anasema nimeambiwa. A coward. Eti Waluhya wako na viongozi. Coward. Hatuongozi watu kama hao. Mwingine ako hapo anajiita anaunganisha Waluhya. Waluhya hawapigani. Wanakula miwa, wanakula mahindi, hawapigani na wako na kuku. Wanakula. Anatembea Trans Nzoia, Vihiga, Trans Nzoia, Vihiga. Atembee tembee juu jina yake ni kutembea. Tembee tembee huko tu. Na huyu mtu ni first term governor. Second term governor anapigania kushinda. Sasa anatuongoza tukue Trans Nzoia ama twende wapi? Kwa tepo ya upinzani hana nafasi. Kwa serikali hana nafasi. Anatupeleka wapi, my friend? Mwingine amesema hapa eti Babu Owino.
Mr. Speaker.
Babu Owino ni mtoto. Na hii mtoto ndiye ameanza siasa.
Information, Mr. Speaker.
Siasa ni process.
Information, Mr.
Unajua, nilikuwa nataka uongee, nipeane nyinyi
Speaker.
Yes.
Information.
ndio point of order.
Iko sawa. Information.
Eh?
Come after me.
Inaharibu siasa.
Come after me.
What's your information? What's your information?
Yes.
Unajua, Mr. Speaker, Babu Owino sio mtoto.
Stand up.
Yes, he's a member of parliament.
Kitu ya pili, Mr. Speaker, hatuwezi sikiza Mganda akiongea hapo kwa njia anatembea.
Yes, he's not a Kenyan.
This guy is not a Kenyan.
Order, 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 members.
Okay, Mr. Speaker, asante sana kusikiza. Lakini kuna induruta ana induruta. Na kuna mwingine hapa nikisema ni mtoto, I mean Ni mtoto politically, is a child politically. Kisiasa ni mtoto hajakomaa. Natembeya is a political toddler.
Amacha.
Political toddler. Bado anajifunza kutembea tembea. Anaanguka, anaamuka. Political toddler. Babu Owino is a political fueta. Angali kwa tumbo hajatoka. Matiang'i hata hajafanyiwa fertilization, hajulikani penye hako. Aya, kuna Gachagua. Afadhali Gachagua akataka round mahali, lakini ground yake ni ya mlima, mlima. Labda tufanye secession, apewe hii ya mlima aongoze. Lakini Kenya kuna kibarua. Ruto akisema hana mpinzani anamaanisha hana. Labda mjipange, lakini itawatake time. Itawatake time. Huyu muungwana ni doctor. Ni doctor. Speaker, I'm being insulted. This is an insult. Mimi niko na idea Kenya, my friend. Na kama nimetoka Uganda utanipeleka.
You guys are Ugandan.
So the speaker anasema hivi.
Order, order members.
Kenya ni nchi ambayo inaongozwa, first president ni doctor, number 2 ni professor. Si kama Tanzania inaongozwa na watu hivi hivi. Si kama Uganda inaongozwa na mtu mwenye ni msomi kidogo tu.
Your president
Sio kama Cameroon inaongozwa na mzee mwenye amechoka zaidi. Lakini imagine hao watu wanashinda kwao. Na hapa ni professor na doctor, mtawashindaje? Mnajijua kweli, my friend? Alafu nasema Natembeya, Natembeya. Natembeya toa kwa hesabu ya viongozi.
Point of order, Speaker. Huyu mtu ana kitu anasema hapa. Point of order, Speaker.
Aliyetanga ya Raila akapeleka ng'ombe kujipendekeza. Amepeana ng'ombe hata kusalamia tu watu alinyimwa nafasi, manake nani issue? Nani issue? Viongozi wa Waluhya waliongea kwa matanga ya Raila senior. Kiongozi wa Waluhya Mudavadi aliongea. Baba wa Roma aliongea. Natembeya na ng'ombe zako ulikuwa wapi wewe wayu? Kama msituni wewe ni mtoto, tulia, tukupange. Mahali jamii ya Waluhya iko serikali. We are very comfortable.
Sasa Speaker, mbona sisi tunakupatia muda kidogo?
Very comfortable. Number 3 ni yetu.
Na huyu anaongea yenye haiko.
Number 3 ni yetu. Asante.
Wahurumie. Kuongea na ajibu within 2 minutes na mimi nifunge mkutano.
Funga.
Hello. Hello members. Ningependa mpatie viongozi heshima. Mpatie viongozi heshima. Ule mtu unaongelelea, hii ni media. Hiyo vitu unasema hapa, mtu ni mjinga. Wewe unajua ujinga wake?
Sijasema hiyo.
Na mimi nasema, nataka kusema tu kwa hii bunge, patieni viongozi heshima. Na usifikirie wewe ukiongea vibaya kwa Natembeya ati mimi itaniuma.
Nipatie nijibu, nipatie nijibu.
Mimi niume hata kidogo.
Wacha nijibu.
Haya, ngoja.
Ngoja kwanza. Na respond, na respond, respond.
Ya pili. Ni wewe, mimi ndio napeana. Alafu nimalizane naye. Kuja, umeinua mkono sana. Swali mbili tu.
Mbona utaki mimi niongee?
Mr. Speaker, najua seneta wengine sijui wanaishi kaunti gani.
Songa huko.
Wako Mathare. Sijui wako Mathare kaunti ama wapi.
Mathare County gani?
Kitu ya kwanza senator, ukiwa kwa mkataba na mtu fulani kufanya kazi na yeye, mko katika makubaliano na yeye. Sifuna alisaini ule mkataba until 2027. Hiyo venye alikuwa anatoa brief, venye alikuwa anatoa na Oburu, alikuwa anasoma kile ambacho walikuwa wameandika, si ya kwamba walimforce wewe usome kile kitu. Na Sifuna alisema ya kwamba walikubaliana mpaka 2027, hawakusema beyond 2027. Na Sifuna haungi serikali mkono. Wewe ukiona Sifuna atakuwa kwa Senate juzi ameunga serikali mkono, anapunga serikali mkono. So huyu senator asidanganye watu.
Mr. Speaker, I withdraw hiyo kaunti ya Mathare. Hiyo kaunti ya Mathare amesema withdraw.
Okay. Mr. Speaker, Mr.
Why?
Speaker.
Mr. Speaker.
Why?
Tulia. Relax.
Kwake ni Mathare County.
Speaker, control this guy.
Order, order, order members, order members.
Kwake ni Mathare County.
Mr. Speaker, I want to respond.
Haya, ngoja respond.
Na respond first kwa Mr. Natembeya. I'm on record. Hakuna mahali nimesema Natembeya ni mjinga. Nimesema ni political toddler, kizungu imekupika chenga. Yaani kisiasa angali mtoto. Si matusi hiyo inakubalika.
Toddler.
Na niko sure hapa watu wamesema kwamba Ruto aliua baba.
Haikubaliki.
Amchukue hapo nini? Note yoyote. Na wanasema live hapa. Speaker, don't be biased, Mr. Speaker.
Yes.
Hao watu wanasema Ruto ameua baba. Hapa tu live.
Na tunawaangalia.
Wanasema amefanya hii na hii, Mr.
Order members, order members.
Speaker. Mimi nikiongea lugha ya siasa nimekosa. Natembeya, go to school, my friend.
My junior, fanya hivi.
Sasa Mr. Speaker, hiyo Mr.
Sifuna, hiyo sio matusi, si matusi.
Speaker, hiyo sio matusi. Ah.
Kwenda kusoma sio matusi.
Wewe mtu kuniambia niende shule, nataka kunipeleka shule.
Go for further education.
Hiyo sio matusi.
My friend junior, fanya hivi.
Nataka kujua hiyo sio matusi. Hiyo sio matusi.
Senator,
Wewe hiyo sio matusi.
you have order, order, order members, order, order.
Ah, hiyo sio matusi.
Order, order members.
Ah, hiyo sio matusi.
Order senator, order senator.
Ah, hiyo sio matusi.
Senator Natembeya.
Hiyo kusema sio matusi.
Order senator.
Hiyo sio matusi.
Hiyo si matusi.
Sawa. Hiyo si matusi.
Hiyo si matusi.
Hiyo si matusi.
Senator Natembeya. Senator Natembeya, I want to tell you this.
Unataka
Nataka withdraw the word called wewe ni mjinga. Nataka withdraw. Sasa and then you apologize. Set the word ende kusudi.
kwani ananilisha?
That's all.
That's all. Mr. Speaker, mahali ya ujinga nasema sijasema, niko kwa record hapa.
Hajasema, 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 hajasema.
Ujinga hajasema. Aje.
Alitaja vita, akataja toddler na akataja child.
Fetus, toddler, na hiyo
Yes. Nimewekelea.
Usiombe msamaha.
hajaweka. Hiyo ndio uongo.
Amesoma. My junior, fanya hivi.
Bwana, sisi ni wanasiasa bana. Siasa haiwezi kusema.
Let me respond. I'm responding.
Siasa haiwezi kufurahisha kila mtu.
Ujinga hajasema.
Sifuna. Order, order, members.
Ujinga hajasema.
Order, members. Order, members. I'm very sober mentally, my friend. I'm very sober. Sifuna naye kama anasema alilazimishwa, si ajiondoe.
Ajiondoe.
Si ajiondoe. Unasema sitaki serikali, kesho unasoma, si ujiondoe. Watu wenye hawajiamini, my friend, hamfiki mahali.
Mr. Speaker, tuko na bunge moja.
Hamfiki mahali.
We have one parliament.
Asante sana, mmenisumbua lakini nimemaliza.
We have one senate.
Thank you very much.